Wangu, hali imeshaenda kuwa mbaya. Sasa inatakiwa tujikinge haraka sana, na ikiwezekana tuondoke katika mji huu.
Sawa babu. Je, yule nani ambaye anataka kuangamiza?
Mjukuu wangu, kwenye hili kuna siri kubwa sana. Muda sio mwingi utakwenda kujua. Sumi yuko wapi?
Babu, Sumi anataka kukiuka mamlaka yako. Nimemgea adhabu.
Ndio maana upendaga sana mjukuu wangu, na nikifa vibongo vangu vyote nakuachia wewe. Mlete Sumi tuondoke.
Babu, kabla hujamleta Sumi, vipi kuhusu wale vijana wawili? Tunaondoka nao tunaacha?
Vijana wawili? Mimi mbona nimemweka kifungoni kijana mmoja?
Huyo kijana wa pili ndio Sumi alikuwa anajifanya ni mume wake.
Sasa inatakiwa vijana wawili tuangamize ndipo tuondoke.
Sawa babu.
Sasa nyinyi leo habari yenu inaishi hapa hapa. Mjukuu wangu, hali yao imeshakuwa mbaya na inavyoonekana kuna kiumbe cha ajabu kinakuja. Sasa mlete Sumi ili tuondoke. Hawa tuache hapa hapa.
Sawa babu. Babu, unataka unifanya nini?
Wewe acha pumbavu.
Kaka.
Kaka.
Mimi sio kaka yenu. Nimeingia humu kazi moja. Shamaliza. Mwacha kaka yenu. Nitakaa naye.
Kaka, yule inawezekanaje akawa baba akati ni kaka kabisa pia? Na mbona sauti yake imebadilika hivi? Imekuwa ni ajabu.
Mdogo wangu, hili linawezekana kabisa, kwa maana niliyoona mimi ni zaidi ya haya. Hivyo tusipoteze muda, ni bora kuondoka tu hapa.
Kaka, kaka. Samahani. Wewe ndo kaka yako. Na wewe kaka, huyu ndo mdogo wako ambaye alikuwa anamtafuta.
Wewe dada, naomba nipunguzie mabalaa. Hapa nilipokuwa na mabalaa kibao na sijui nayamaliza vipi. Alafu kingine, sisi kwenye familia yetu hakuna machizi. Mimi sina ndugu chizi dadangu, samahani na kuomba.
Kaka, funga mahali.
Ati? Nini?
Mimi sio chizi kama wewe unavyodhani. Mimi sio chizi. Mimi ni mtu ambaye najielewa. Ni mtu ambaye na akili zangu. Sawa.
Najua watu wengi sana wanadharau machizi. Hii nayo imekuja kuwa kama fundisho. Japokuwa huwezi kuamini kwa urahisi kuwa mimi ni mdogo wako kutokana na hivi ambavyo nimejiweka. Ila hivi hivi nimeweza kupambana kulinda mali zetu. Mpaka leo hii zipo salama. Kuna kitu hata kimoja kilichopotea. Nina furaha kubwa sana ya kukuona kakaangu. Miaka mingi sana imepita. Kaka, mimi ni mdogo wako Kifundo.
Pole sana. Pole sana mdogo wangu.
Ungesema, ungesema nikwambie siri, ungesema kweli dunia ni juu.
Ngoja mimi niwaache, maana nina vita vikubwa sana wa kumtafuta mzee Kilenga.
Machungu moyoni, natamani kurudisha mguu nyuma, mbele sipaoni.
Kaka, naamini leo tutaenda kupata chakula kwa pamoja, tena tukiwa na furaha yetu ile ile ya zamani, tena nyumbani.
Ukungu nikiyakumbuka ya nyuma, nilipotoka Kisanga majangada, selewi nifanye nini, yananitisha dunia, majaribu nayopataga.
Mzee Kilenga, huwezi ukanikimbia kirahisi rahisi hivyo. Na nashukuru kunilelea watoto zangu mpaka wamefikia umri huo. Na leo siwezi nikakuacha ukaondoka nao tena.
Ina maana kuwa ni mama yetu? Na kwa nini ulituacha babu atulee? Leo ndo nao thamani yetu. Kwa nini ulitutelekeza mama?
Babu, anachokisema wewe mzee ni kweli?
Ni kweli kabisa. Huyu ni mama yenu. Lakini ni mpumbavu wa akili. Aliwaacheni nyinyi wadogo na nimewaleni mimi. Kwa maana hiyo yani amewatelekeza nyinyi. Alafu leo unakuja watoto zangu, watoto zangu. Pumbavu wewe.
Hapana baba. Acha kuwarubuni watoto zangu. Na ikiwa ndio chanzo cha kuniweka mbali na watoto zangu.
We mzee, naomba nisikize kwa makini. Sisi hatuna mama. Mzee Kilenga ndio mama yetu na ndio baba yetu.
Sona, kwa nini wewe ni katili kiasi hiki? Kwa nini una tautu? Unafanya mambo bila hata kufikiria. Nikuulize, wewe mpaka leo unamjua mamako wewe? Unamjua mamako wa kuuliza? Kwa hiyo unamwamini sana huyu babu kuliko hata kuamini yale maneno ya yule mama. Cheki sasa umemuumiza. Amefaidika na nini?
Mzee Kilenga, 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 Kilenga. Kwa nini unarubuni watoto? Na kwa nini unadanganya watu? Kwa wewe ni wakati kitu kama ushaikuona wapi? Mtu anakata nyinyi watoto, nyinyi watoto, nyinyi watoto, nyinyi watoto. Huyu ni mama yenu mzazi, huyu ni mama yenu mzazi. Bila kumfuata mama yenu mtapotea katika uongo. Achaneni na huyo mzee, mfuate mama yenu mzazi.
Babu! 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 Babu!
Mdogo wangu, mpaka hivi sasa sina uwezo wa kubakia tena kwenye hiki kijiji, kwa sababu yale niliyopitia ndotoni ndio ninayoyaona leo uraiani. Na isitoshe wale wote niliokuwa nawapitia ndotoni nakutana nao tena uraiani. Unafikiri ni jinsi gani nitaishi kwa amani nikiwa ndani ya hiki kijiji? Sitokuwa na amani ya kutosha, kwa sababu mateso niliyoyapata katika kifungo kile yanatosha. Yule mzee si mtu mzuri, yule mzee si wa kuaminika, lakini leo hii tunajipa imani kaondoka, ila sina imani kwangu mimi. Hivyo hata kuishi kwenye hiki kijiji kwangu mimi hauwezi ukanishauri wala kunishawishi. Niko lazi niondoke mbali pasipojulikana, kwa sababu kwenye hiki kijiji nadhani mauzauza haya hayatoisha, hivi vimbwenga havitoisha. Mpaka hivi sasa kaka yetu hatujui ni maisha gani yanayomtokea. Hivyo basi, kama utahitaji kuondoka na mimi, tutaondoka kokote tunapokwenda kuishi, ili mradi niwe na amani katika maisha ninayoenda kuishi. Lakini kama hautojali, basi we mwenyewe unaweza ukaanzisha familia yako nyingine. Usiniwaze wala kunifikiria. Mimi naondoka.
Kaka, mimi niko tayari kuambatana na wewe. Kwa hiyo kabla ya kuondoka, ambatana na mimi ili tuondoke wote.
Sawa. Kama una moyo wa ujasiri kiasi.
Wanangu, kutokana na misukosuko ambayo nimeipitia kwenye hiki kijiji, kiukweli sitamani kabisa kuendelea kuishi kwenye huu mji. Nimeteseka vya kutosha. Wanangu, angalieni hali ya kaka yenu, hata sielewi ipo katika mazingira gani. Hivyo basi, ujio wangu huu nataka tuameni kwenye hiki kijiji wanangu, tena haraka iwezekanavyo. Nimechoka.
Tukisema tuondoke hapa, ukoo wetu atauwakilisha nani? Pia hatuwezi kuuhama mji ambao tuliojenga wenyewe kwa mikono yetu kwa sababu tu ya mtu. Shangazi, mimi kwa upande wangu, kwa binafsi yangu, siwezi nikaondoka hapa kwa sababu ya mzee Kilenga. Hii haiwezekani. Shangazi, huu ni mji wangu, siwezi kuacha katika mikono ya mzee Kilenga. Pia labda tumemsahau Mwenyezi Mungu, na ndio maana mitihani yote anatupitisha ili mradi tujifunze tu na tumrudie yeye, kwa sababu yeye ni mweza wa yote. Lolote atakaloamua yeye na linawezekana. Shangazi, mimi sina maneno mengi ya kusema, ila kama mnaondoka nyinyi, ondoka wewe pamoja na kaka. Mimi nabakia hapa pamoja na kakangu. Nitamtibia na nitafanya kila njia aweze kupona, aweze kusimama na aweze kuongea na arudi katika hali yake ya mwanzo. Siwezi nikaondoka hapa na siwezi nikauacha mji wangu, nikamwacha mamangu aliozikwa, nikamwacha na babangu aliozikwa. Hii haiwezekani, never katika maisha yangu. Siwezi shangazi, mimi siwezi.
Pai mwanangu, ulioyaongea Yameniingia akilini. Hivyo basi naunga mkono, naungana na nyinyi, nitaendelea kuishi kwenye huu mjini na tutamrudia Mungu, na imani yote mabaya tutayashinda. Na nawaahidi kuanzia hivi sasa nitahama kule kwenye mji wangu ambaye nyumba ameiacha mume wangu, narudi kwenu watoto wangu.
Unachoongea unamaanisha kweli shangazi?
Kabisa mwanangu.
Babu,
Nendeni mkaishi na mama yenu.
Hapana, mimi siwezi kuishi naye kwa sababu hajanilea babu. Wewe ndio umenilea.
Na nyinyi kukua kwenu mmelelewa na nguvu ya mizimu ya Mbulunge, sio kwa nguvu yangu mjukuu wangu. Na mimi siwezi kukuacha hivi hivi mjukuu wangu. Na leo nakufa na kuachia kitu mjukuu wangu, ili ukaishi kwa upendo na amani, na hakuna mtu aina yote atakayekusumbua katika ulimwengu huu.
Babu, babu, hapana. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye hajanilea babu yangu. Mimi siwezi. Babu, utaondokaje ndani ya peke yangu? Hapana. Hivi babu, kwa haraka haraka unafikiria mimi naweza? Mimi siwezi babu. Babu siende.
Weka mkono wako mdomoni mjukuu wangu.
We mzee, umecheza sehemu zote ila sehemu hii uliocheza pabaya. Mzee Kilenga ndo alikuwa baba yangu, ndo alikuwa mama yangu, ila leo hii mmeniulia mzee wangu. Nasemaje? Nasemaje? Naenda nikirudi.
Simekuwa rufaa ya kifo, kifo, kifo. Simekuwa rufaa ya kifo, kifo, kifo. Kifo. Ungesema, ungesema, nikwambie siri. Ungesema kweli dunia ni chungu, ila Kilenga umezidi. Sijui nitakufa kwa mipango ya Mungu au kwa yenu majungu. Kwani kosa langu nini? Mnataka kunizika mimi? Nikitazama mbele yangu da, nahisi kama msaada wangu. Moyo nakata tamaa, yule nilomfuata na ambulia machungu. Moyo nakata tamaa, yule nilomfuata na ambulia machungu. Inaitwa rufaa ya kifo, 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 rufaa ya